Naam, tukitoka Samburu tunaelekea Kakuma ambapo wakazi wa maeneo bunge ya Turkana kaskazini na Turkana Magharibi waliokuwa wakisafiri mwendo mrefu hadi mjini Lodwar kutafuta huduma za matibabu na makafani wamepunguziwa safari. Shirika moja lisilo la kiserikali limejenga chumba cha kujifungulia na mochari katika hospitali ya mkoa ya Kakuma, kaunti ya Turkana. Cheboit Emmanuel na taarifa hiyo.
Huu ni mji wa Kakuma ulioko eneo bunge la Turkana Magharibi, mji ambao una idadi kubwa ya watu pamoja na kambi mbili za wakimbizi ya Kalobeyei na Kakuma. Licha ya idadi hii, jamaa hapa wanapopoteza wapendwa wao lazima wagharimike kusafirisha marehemu mwendo wa kilomita zaidi ya 200 hadi mjini Lodwar ili kupata huduma za makafani.
Wamesaidia Turkana West Sub County kwa sababu kutoka Lokichogio mpaka Nakalale mpaka Lodwar it is 214 kilometers. Na wakati tunapokuwa na bodi ya kupeleka Lodwar tunahangaika sana, kwa sababu inakuwa tunatumia resources mingi kupeleka mwili na kurudisha tena Kakuma ama Lokichogio.
Shirika la K Dr. Deep linalojenga miradi ya maendeleo kwa wakimbizi na wakazi limeingilia kati baada ya kuona mahangaiko ya wakazi. Shirika hilo limejenga makafani ya kisasa inayoweza kuhifadhi miili zaidi ya 60 kwa wakati mmoja iliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 18.
So the project has been helping those host communities with support with basic services like upgrading the schools, the health clinics, providing water supply, fixing the roads. So try to address some of the, perhaps some of the, have there been any negative impacts from the refugee presence, but also to try to maximize the positive impacts. We know that when refugees come to it, it can create business, can create economic activity.
Kadhalika, shirika hilo limejenga wodi za kina mama kujifungulia hapa, madaktari wakitarajiwa kufanya upasuaji wa aina zote kwa wajawazito. Huduma hii haikuwa inapatikana hapa, na kwa wale waliokuwa hawana pesa za kusafiri hadi Lodwar walikuwa wanalazimika kujifungulia nyumbani. Kupigwa jeki kwa sekta ya afya Turkana kupitia mradi huu wa K Dr. Deep ni mwamko mpya, na wakazi sasa wametakiwa kukumbatia na wakome kukaa na miili ya marehemu nyumbani kabla kuzika. Mradi huu unalenga kufaidi watu wa kutoka mjini Lokichogio, Kibish na Wontos hadi Lokitaung.
This project is ending in April 2023, but we have requested for a further extension so that we can be able to address most of the needs which the community need. As you are aware, for the last 2.5 years, we have only done like 10% of what the community requires. So still there's a lot of demand.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Kakuma, eneo bunge la Turkana ya Magharibi.
Na baadhi ya wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia.